Ajijue. Leo wale wachawi wana remote, unachokifanya nakiona, wana CCTV zile, ikisha napeleka, kwa sababu wana vivuli vyao. Wao unatembea bila kujua, kumbe una kivuli cha chawi tayari. Tena ogopa, kuna watu ukiwaona wanajifunza wema cha Mungu, lakini hakuna wanga kama wao, hakuna wachawi kama wao. Tunao majumbani mwetu, ndo hao hao majirani zetu, ndo hao hao maimamu zetu, ndo hao hao walimu wetu wa vyuoni, ndo wachawi. Walifanya dini wao, wanajifichia kwa kudhihirisha mema yao, kufanya maovu yao kwa uchawi wao. Wanavaa ngozi ya mbuzi, kumbe ndani yao ni mbwa. Ukiona wamevaa ngozi ya mbuzi wamejivalisha, wale ambao watu wamelala usiku, kazi yao wao wanakwenda kuwachezea ngoma, wanakwenda kuwapiga mikwaju, wanakwenda kuwainua wakawatesa. Hawa ndo wanga. Sasa jitu likuwa chawi na likuwa janga, ndo hatari. Mwenyezi Mungu inshallah aangamize wanga wote, aangamize wachawi wote kwa kisomo tulichosoma hichi hapa, kwa sababu leo dunia imeharibika. Dunia sio mbaya, lakini hawa walimwengu ni wabaya. Hawa walimwengu ni wabaya. Leo kila mmoja amekuwa ameghadhibika, ameghafilika na maisha haya ya kidunia kwa sababu ya hawa wachawi. Yakiingia maradhi, nyinyi ndio watu wa kwanza kwenu kufika. Kila balaa kwenu linafika. Subhanallah, kwa sababu ya hawa wachawi ndugu zangu. Lakini nini? Hawana makazi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu nyuma, hawa mahasidi, watu wachawi ndio wanaorudisha maisha ya watu nyuma. Ndugu zangu, huna sababu ya kupata nini? Kukosa kazi leo. Vyeti vyako una sababu ya kila sababu wewe kupata kazi, lakini kutokana na wale mtaani kwako na mahasidi, basi tayari kila unapokwenda kuomba kazi, maneno watu unapigwa na chini, hufanikiwi kwa sababu ya chawi tu, kwa sababu ya wanga tu basi. Wao ndio washazoea kurudisha maisha yao nyuma. Hawapendi kuona unaishi maisha ya raha, hawapendi kuona unaishi maisha ya kifahari. Watataka kila chako akijua unakula nini, unakwenda wapi, unatoka wapi. Sasa hawa wachawi hawa na hawa wanga, kazi yao wachawi, kwa sababu hawa wachawi kuna aina mbili. Muogope mtu akamchawi kisha akamwanga, huyo ni hatari zaidi, kwa sababu kuna mchawi yule ambaye ana husda na chini kwa chini, ye kazi yake kuja kufikia vitu kwenye majumba ya watu, kwenye maduka ya watu, watu wasifanikiwe, yeye apate shida, wewe upate shida. Wewe unamsaidia, kumbe ile kumsaidia kwako wewe, kwake yeye anahudhunika, hapendi, kwa sababu anataka yeye apate shida kama wewe unapata shida. Ndugu zangu, tufiche neema zetu, tufiche neema zetu. Sio kila kitu unakitangaza. Leo umenunua kiwanja unatangaza, leo umenunua gari unatangaza, una safari. Kuna watu tele wamekuwa na safari zao. Kuna watu wana vyeti, wana madigrii, siku mbili tatu hujui hata umefanya nini, mara hafla pu watu hao wanakupeleka kwenye maisha makusudio. Ndugu zangu, Mtume za salam ametufundisha jinsi kwanza ya kujikinga na hawa wachawi. Wakati wa kulala tunatakiwa sisi baada ya kutia udhu, unatakiwa ukae ukiwa umeelekea kibla na viganja vyako uko umekaa hivi, unasoma kul huwallahu tatu, kul a'udhu birabbil falaq tatu, kul a'udhu birabbin nasi tatu. Ukimaliza unajipulizia na kujipulizia kama kujifuta hivi, ili kujiepusha na hawa wachawi, kwa sababu hawa wachawi kuna aina mbili. Usoni anaonesha tabasamu, lakini ndani ya nyoyo zake anaungulika, anaumia.
Leo unatoka unamfuata, unamwambia alhamdulillah, nimekwenda kuomba kazi, mashallah, nimefanikiwa, namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi alhamdulillah. Tayari ndani ya moyo wake anaungulika, anaumia kwa husda zake na uchawi wake. Na mchawi ni mtu yoyote. Mchawi ni mtu ambaye yoyote mwenye kuhusudu wenziwe. Leo kuna watu washapigwa mihuri, wana mihuri ya wanga, wana mihuri ya chawi. Watu wenye macho wao wanaona yule ng'ombe fulani, maskini wewe, unakwenda bila kujijua, kumbe una muhuri wa nini? Wa uchawi, washakupiga chale. Unakwenda tu, umekwenda Dar es Salaam, umekwenda Mombasa, watu wenye macho wao wanakuona, wanajua ng'ombe mzee fulani yule.